Kumekuwa na hoja za wadau wa elimu wakitaka mfumo wa elimu Tanzania uangaliwe upya kwa madai kuwa wahitimu wengi wanakwama katika soko la ajira kwa kuwa wanakosa uwezo wa kutafsiri kile walichojifunza darasani kwenye maisha halisi na kutatua changamoto za kijamii.
Hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wana graduate, wanakuwa na vyeti vizuri, lakini unakuta kwamba hawana ule umahiri wa kutenda kazi.
Ahadi ya serikali kupitia hotuba bajeti ya Wizara ya Elimu bungeni ni kupitia upya sera ya elimu ya mwaka 2014 ili ikidhi mahitaji ya sasa, huku masomo ya ufundi na ufundishaji wa vitendo zaidi ukitiliwa mkazo. Huu ni utaratibu unaofanyika katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, ukipewa jina la Teaching Factory.
Ni kwamba tunataka mwanafunzi akiwa hapa DIT awe na uwezo wa kuona kiwanda kikiwa hapa hapa DIT. Kama unavyofahamu, taasisi nyingi sasa hivi zinapitia mazingira magumu ya kupata vifaa vya kufundishia. Unakuta kama workshop hazipo, unakuta labda kama ni mtambo fulani haupo. Kwa sisi kama DIT tunajaribu kujenga yale mazingira yafanane na jinsi ambavyo viwanda vilivyoko huko mtaani. Na kwa kufanya hivyo sasa wanafunzi wanakuwa mahiri na wanaweza wakitoka hapo wakienda kwenye viwanda wanaweza wakafanya kazi bila tena kuanza kujifunza.
Akiwa katika maonyesho ya pili ya elimu na ufundi, Leonard Damas, mwanafunzi wa sayansi ya maabara DIT, anajivunia mfumo huu wa Teaching Factory kwani sasa anaweza kutatua changamoto ya mifuko ya plastiki.
Tunatengeneza kutokana na unga wa viazi ule mweupe na pia unga wa mihogo. Tunatengenezea hii mifuko pamoja na magamba ya samaki ambayo tunachanganya na kutengeneza hii mifuko. Sasa nakuonyeshea namna inavyosaidia mazingira. Mfano, hii mfuko ni wa kawaida, nimechukua kipande chake hichi hapa. Ukiweka kwenye maji, na hii ni ya kwetu kama unavyoiona, nakata kipande hichi kidogo na kiweka kwenye maji. Imetokea sasa mtu umemuzia karanga, korosho, ile mifuko amekula bidhaa yako ametupa ile mfuko. Yakatokea mambo mawili. Hii mifuko yote ikaishia kwenye mtaro wa maji kama unavyoona. Hii ya kawaida itakaa. Inaweza ikakaa ikaamua izibe. Izibe mtaro kama unavyoona. Imekaa muda mrefu sana. Lakini ile ya kwetu tulioiweka kama unavyoiona imeshaanza kulainika kama unavyoiona. Ni kile kipisi cha mwanzo nilichokiweka. Umeona? Imeshaanza kulainika. Hii mifuko inachukua hadi masaa 24 kwenye maji kuyeyuka na kukatika katika kwenye temperature kawaida hii ya 25 centigrade.
Ikiwa mifuko hii inayeyuka kwa maji, swali ni je, itasaidia nini kwenye bidhaa zenye majimaji kama vile samaki na nyama?
Nyama na samaki na hold, inaweza kuhold. Mimi mifuko haiyeyuki instantly. Inaweza kustand nyama ile yenye maji maji kwa masaa 3. Kwa hiyo ni nzuri kwa sababu ni single reusable, unatumia mara moja tu. Utatoka buchani umefungia nyama zako huku hadi nyumbani, na hatuamini kwamba kuna mtu anaweza kukaa na nyama kwenye mfuko kwa zaidi ya masaa 3.
Bila shaka shauku ya wengi ni kuona uzalishaji mkubwa wa mifuko hii.
Kwa sasa hivi hatuna hizo mashine kwa sababu tuko kwenye research product bado, ndio tumedevelop hii polymer ambayo ni organic ambayo inaweza kutumika kutengeneza hizo mifuko, na kama tutapata hizo mashine basi kazi inakuwa rahisi, kwa sababu mashine zinagharimu hadi milioni 300 mashine moja ambayo inaweza ikatoa hiyo mifuko.
Hiki ndicho hasa serikali inahitaji kwenye mabadiliko ya sera ya elimu. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.